Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Leo tutakwenda kujifunza Mathayo 6:34 ambapo Yesu alisema kwamba basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Sasa watu wengi wanaweza kutafsiri vibaya huu mstari, kwamba anaweza kafikiri kwamba hatakiwi kupangilia mambo yake, hatakiwi kuweka mipango yake kwa ajili ya kesho. Lakini Yesu alichokuwa anazungumzia hapa anamaanisha kwamba unachotakiwa kufanya ni kufanya kwa kadri ya uwezo wako siku ya leo, ni kuitumia siku ya leo vizuri, ni kutumia muda wako wa leo vizuri. Wako watu wengi ambao wanapoteza muda wako, wanapoteza muda wao, hawatumii vizuri muda wao, na wakitarajia kwamba kesho yao iwe nzuri. Kesho yako inategemea nini unachokifanya leo. Kwa kama leo utakuwa unapoteza muda, kama leo usipofanya kwa kadri ya uwezo wako, ujue kwamba kesho yako pia haitakuwa nzuri. Kwa Yesu hakumaanisha kwamba watu wasijipange. Yesu hakumaanisha kwamba watu wasiweke mipango yao, mipango ya maisha yao. Yesu alichokuwa anamaanisha, hauna sababu ya kuwa na wasiwasi ya kesho kama leo umeitumia vizuri, kwa sababu leo na kesho vinategemeana. Hakuna namna ambavyo unaweza kusema kwamba kesho yake itakuwa vizuri endapo leo ufanye vizuri. Kufanya kwako vizuri leo ndiko kutakakofanya kesho yako iwe nzuri. Kutumia muda wako vizuri leo ndiko kutakakofanya kesho yako iwe nzuri. Kesho yako inaandaliwa na leo. Kwa hiyo hizi siku leo na kesho vinategemeana. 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 Kwa kuna watu wengi ambao wanafikiri kwamba kesho yake, maisha yake ya baadaye, maisha yake ya kesho yatatokea tu, yatakuwa mazuri tu bila kujishughulisha na leo. Wako vijana wengi, hata uzee, tunazungumzia kwamba uzee wako unategemea wakati wa ujana wako ulifanya nini. Kama wakati wa ujana wako kujiandaa vizuri, tegemea kwamba hautakuwa na uzee mzuri. Na Biblia inasema kwamba unatakiwa uwe na uzee ulio mwema. Hautakuwa na uzee ulio mwema endapo leo ujana wako hujautumia vizuri, endapo muda wako wa ujana hukutumia vizuri, endapo muda wako wa ujana ulitumia kufanya mambo yasiyofaa. Kwa hiyo ndugu zangu, Yesu hakumaanisha kwamba usijiandae. Yesu hakumaanisha kwamba usiweke mipango yako. Yesu hakumaanisha kwamba usipangilie mambo yako. Alichokuwa anamaanisha na kwamba hauna sababu ya kuwa na wasiwasi kesho itakuwaje kama leo umeitumia vizuri. Hauna sababu ya kuwa na wasiwasi kwamba katika uzee wako utakuwa na maisha yatakuwa namna gani kama ujana wako umeutumia vizuri. Na ndio maana akawaambia kwamba msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yao. Yatosha kwa siku maovu yao. Mungu akubariki sana. Ninaamini kwamba umenielewa na umejua Yesu alichokuwa anamaanisha alipokuwa anawaambia kwamba watu wasisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Tumia muda wako vizuri wakati huu. Tumia muda wako vizuri wakati huu. Tumia masaa yako vizuri wakati huu. Ujana wako utumie vizuri. Ujana wako ni maandalizi ya maisha yako ya baadaye. Unachokifanya leo ni maandalizi ya maisha yako ya kesho. Fanya kwa kadri ya uwezo wako leo. Kesho yako lazima itakuwa nzuri katika jina la Yesu. Na Mungu akubariki sana. Amen. Amen.